Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu meya wa manispaa Ilala na diwani wa kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam Bwana Omari Kumbilamoto leo amekabidhi vifaa mbalimbali vya hospitali katika zahanati ya Vingunguti vyenye thamani ya shilingi milioni 3. Akizungumza mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo, naibu meya huyo amesema hatua hiyo inafuatia uhaba mkubwa wa vifaa mbalimbali vya kuhudumia wagonjwa uliokuwepo katika zahanati hiyo, na kwamba sasa wagonjwa hasa wale wa pumu na akina mama wajawazito wataweza kupata vipimo tofauti na hapo awali.
Na hapa nimemkabidhi mashine hii ya pumu kwamba tutaondokana na ule utamaduni wa zamani wa mtu kuchomwa sindano. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida pumu ikimbana, kwa kifaa hiki kitatumika, ukikiwasha tu dawa ile inamuingia katika mwili, inakuwa inaacha katika sehemu ya pua. Kwa hiyo la kwanza, na la pili, kulikuwa na changamoto kwenye wodi ya kina mama kule, mtu anakuja kujifungua hana gloves, hana pamba. Kwa hiyo hapa nimekabidhi gloves 5,000 na pamba.
Changamoto tuliokuwa nayo ni upungufu wa baadhi ya vifaa vya kufanyia kazi.
Kwa mfano.
Kwa mfano kama tulikuwa tuna upungufu wa pamba kidogo na gloves. Itatusaidia kuboresha huduma zetu na kuwahudumia vizuri wateja wetu katika sehemu mbalimbali za kutolea huduma.
Kwa kweli tunashukuru sana kwanza kama kifaa cha gloves kwa hapa zahanati ya Vingunguti majeraha ni mengi sana. Minor surgical condition ni maradhi ambayo yanaongoza sana, watu wanajeriana sana. Kwa hiyo yale majeraha yatasaidia sana kwa hizi gloves, itafikia kipindi gloves waga zinatuishia. Kwa hiyo kwa msaada huu namshukuru sana Mheshimiwa Diwani, ametusaidia kwa kweli.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti msaidizi wa wakaanga samaki zoni namba 6 katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam Bwana Ali Mbonde amesema kuingia kwa wakala katika biashara ya gesi zinazotolewa sokoni hapo kumesababisha bei ya gesi kuwa juu, jambo linalosababisha wakaanga samaki wengi kushindwa kumudu kununua. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo msaidizi amesema tayari wakaanga samaki wasiopungua 30 wameacha kazi hiyo kutokana na kutomudu bei ya gesi hiyo, na hivyo wameiomba serikali kuingilia kati ili vijana waliojiajiri wasiendelee kuachana na kazi ya ukaangaji samaki.
Sisi tunataka ifike hata kama wakitusaidia, hata kama ni 75 sio mbaya. Au sio, kwa sababu huwezi kusema wewe 20,000 kwa sababu ile ni mali ya.
Na sasa hivi mnanunua shilingi ngapi?
Sasa hivi tunanunua 90 mpaka laki. Hiyo bei ingali kututesa, wengi wanashindwa kufanya biashara kwa sababu kwa siku tunatumia mtungi mmoja. Kwa sababu kwa siku kuitafuta laki kwanza ununue mtungi, alafu utafute hela ya kupata wewe au utafute hela ya kununua mafuta, inakuwa inatukaba. Kwa hiyo tunaomba ipungue kidogo. Kitu tatizo kwamba wao wale mawakala wetu hawapunguziwi bei, sababu wanaelekezwa bei elekezi ni hii.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya bia Tanzania TBL leo imetoa ufafanuzi kuhusu taarifa za kudukuliwa kwa mfumo wake wa kuhifadhi taarifa na kusisitiza kuwa mfumo huo upo salama na taarifa zake zipo sahihi, tofauti na taarifa zilizokuwa zikitolewa kuwa mfumo wa kuhifadhi taarifa wa TBL kuwa umedukuliwa na watu wasiojulikana. Meneja masoko na udhamini wa habari na promotion za wateja wa TBL George Kavishe amesema kampuni hiyo inachukulia kwa uzito mkubwa suala la usalama wa mifumo yake, huku akieleza namna Watanzania sasa watakavyoweza kunufaika na bia yake ya Castle Lite.
Tuta launch hiyo program rasmi, kutakuwa itaambatana na matukio mengine zaidi ya kupeleka. Kwa hiyo tuta launch hiyo kampeni rasmi ya kupeleka wateja 12 South Africa. Kwa hiyo tutawaita tena wanahabari ili kuweza kuwapa taarifa ya nini kinafanyika ili wateja hao waweze kupatikana na kwenda, okay? Na taratibu ni zipi. Lakini pia ni kwamba kuanzia tarehe 5 Februari bei ya bia Castle Lite itakuwa shilingi 2000 kutoka shilingi 2500.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.